Welcome back. Now, Taita Taveta conservation groups join National Tree Planting Day within the ranches, sanctuaries, schools and in community land as commercial exercise targeting carbon credit and food, as Hezron Kimari now reports from Mwatate.
Well, with the National Tree Planting Day launched by President William Ruto yesterday in Makindu in Makueni County, different community and groups across the country also joined the call. And here in Taita Taveta County, the same was done. And the main message by the speakers was all about advocating for commercialization of tree planting. Well, and now let's hear some of the sentiments by the stakeholders.
Na nahimiza tupande miti, si Lumo peke yake na sio leo peke yake. We have been encouraging our farmers huko mlimani wapande avocado, wapande macadamia kwa ajili ya carbon credit. Hiyo yote itakuwa itahusishwa na hiyo. Hii miradi ambayo tunai design inachukua ranches na conservancies pamoja na misitu ambayo iko juu milimani. We are also including them in our carbon credit program ambayo tunaifanya. Kwa hivyo tunaomba tafadhali sisi tuanze kupanda miti. Miti italeta mazingira, pia itatuletea mapato.
Jambo la kusikitisha ni kwamba Bura Ward hakuna ranch which is a member kwa TTWCA. So naomba viongozi wa ranches za Bura Ward, ile siasa hii mko nayo ya kiubinafsi, jamani, hiyo siasa tuache. Hizi ranches zetu tuziwachilie, tukue members kwa TTWCA, tutafaidika zaidi. Saizi mnasema Mwachabu wanapata basari za carbon. Kuna sheria ndio maana wanafanya nini? Wanapata. Ukienda Kasigau watu wanafaidika na nini? Na miradi za Wildlife Works na TTWCA. Lakini Bura Ward hakuna tunapata.
Hiyo program ya credit, carbon credits, ninaamini ya kwamba tutafaidi sana, kama vile ranch 17 zinazofaidi. Maana ukianza kuambia zile pesa unazopewa ni pesa mingi mingi zaidi. Kwa hiyo yetu tukipata tukiwa kwa hiyo neno, kwa hiyo program, kama nataka ni watu tuko na pesa. Kwa hiyo kaza nzuri goram mdi Mikindo ni uhai na pia ni pesa. Tutakapojitahidi tuendelee kuhakikisha kwamba tumepanda miti vya kutosha. Miaka 20 iliyopita hapa kulikuwa ni forest kubwa, lakini sasa hivi mnaona kumekuwa clear kabisa.
Hakuna Mkenya yeyote, hata mimi, anaruhusiwa kuvuna mti bila kupata kibali, na hicho kibali kinatakikana kiwe na signatures 4. Ya kwanza ni kamati ile inayosimamia miti katika kijiji chako. Ya pili inaenda either assistant chief ama chief, na akiwa ameona huu mti unataka kuuvuna, ni mgrevlia wako, ni nini, uliupanda ukiwa peke yako, lakini kuuvuna huruhusiwi.
Shule za primary tuko na wanafunzi 16,312 na shule za sekondari tuko na wanafunzi 11,208, na kila mwanafunzi anapaswa kupanda miti 4 kufikia financial year ya mwaka 2023-2024. And again, to mark the end of the old curriculum, that is 844, on the last day of KCPE, we also planted 521 trees.
Nature is very unforgiving. You give in shit, it will give you double shit. So ukumbuke ya kwamba vile tunavyopatiana kwenye mazingira ndivyo tutaweza kuvuna, si ndio? Ukipanda mti utapata kivuli, ukipanda mti utazuia mmomonyoko wa udongo, ukipanda mti utapata matunda. Kwa wale wanatumia kuni pia ni kuni. Wakati wa kujenga utapata pia material ya kujenga, si hivyo? Kwa hivyo tafadhali tupande miti mingi kadri ya uwezo wetu.
Nimekuta groups mbalimbali zikipanda miti hapo karibu na police station. Nimepata NYS wanapanda miti mingi kabisa. Huko nyuma nimekuta watu mashambani. I was even tempted nisimame kila mahali wanapanda, nipande mwili, niingie kwa gari nirudi, lakini nikaona nitachelewa kufika hapa. But I'm so impressed vile watu wamekubaliana hii mwito. Na hii mwito si ya leo peke yake. Hii we have to make it a habit ya kwamba tutaendelea kupanda miti, na si kupanda miti tu, ila kukuza miti. Tunazipanda na tunahakikisha tumezichunga mpaka zimekuwa kubwa. Wengine wetu tukiwa hapa leo tuna enjoy Miti ambazo zilikuzwa na wengine.
Taita Estate walikuwa wae na sisi, wameniomba waendelee pia, wanapanda miti. Wameniambia kufikia sasa wamepanda 17,000 na leo wanapanga kupanda 2,000. Madam Fatma, umeona leo tumeraukia kila mtu mti wake tunapanda. Kwa hivyo ni mambo tunaendeleza. Tunatarajia by the time tunamaliza Mwatate sub county tutakuwa tumepanda 1.075 million trees. Hiyo itatusaidia kusaidia mazingira, tutakuwa tumebadilisha sura. Sura ya Mwatate itakuwa imebadilika.
Well, and those were sentiments by the stakeholders here in Taita Taveta County who joined the call by President William Ruto to plant.